Mchezo wa jana ni kama tumeporwa hivi ushindi Singida. Mpira umechezeshwa kwa muda mrefu sana, zimeongezwa dakika nyingi, dakika zimeisha, lakini bado maamuzi ya kumaliza mpira yalikuwa ya kusuasua. Kwa malengo yetu kuishia njiani, tulikuja na malengo ya kwenda fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo ni kwamba tulifanikiwa kile ambacho tumekipata, ni masikitiko makubwa, lakini pia mchezo wa jana ulikuwa mgumu sana, tulipambana, kila mtu aliona tulikuwa tuna dhamira kweli ya kwenda fainali, dhamira ilionekana uwanjani, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya hatukufanikiwa na tukatolewa kwa mikwaju ya penalty. Yeah. Football ilivyo, saa nyingine haikupi kile unachokitaka, lakini unafanya kile kinachowezekana. Mambo yakienda tofauti, basi unakuwa unapanga kujipanga kwa ajili ya wakati mwingine tena.
Nini shida ilitokea mpaka mkaamua kuondoka uwanjani bila hata kufanya mahojiano yoyote pale? Pengine mlikuwa mmekasirika, mmekunja sura au nini ambacho kilifanya mpaka mkaondoka, Hussein Masanza?
Sio sisi tu tulikasirika na kukunja sura. Nadhani kila mdau wa soka ambaye alishuhudia mchezo wa jana hakufurahishwa na namna mchezo ulivyoendeshwa. Na haya mambo sio ya kukalia kimya, kusema kweli. Kuna wakati nafika nalazimika kuyasema kidogo ili kwa lengo la kujenga tu.
Kwani kuna shida gani ambayo umeiona Hussein Masanza ambao unasema kuna changamoto? Ni changamoto gani ambazo zilisababisha mpaka nyie kuondoka uwanjani?
Mchezo wa jana ni kama tumeporwa hivi ushindi Singida. Mpira umechezeshwa kwa muda mrefu sana, zimeongezwa dakika nyingi, dakika zimeisha, lakini bado maamuzi ya kumaliza mpira yalikuwa ya kusuasua. Mpaka Simba walipopata goli ndio maamuzi ya kumaliza mpira yanatoka. Sasa inajenga dhana mbaya, inaonyesha kwamba ni kama ilidhamiriwa hivyo, kitu ambacho hakileti taswira nzuri na kinavunja moyo. Pia
Pengine mwamuzi aliona kabisa Singida Fountain Gate FC mlikuwa mnachelewesha mpira, kwa kama alikuwa anafidia sehemu ambapo mlikuwa mnachelewesha.
ndio maana ya kuongeza dakika extra time zinapomalizika dakika 90, kuna dakika huwa zinaongezwa kwa ajili ya kufidia muda ambao ulipotea, zikaongezwa dakika 6 kaka. Ndio maana yake, au mimi sielewi?
Kwa malalamiko yapo hapo kwa kwenye kuongeza muda tu, hamna kitu kingine ambacho pengine kimewakwaza.
Zinaongezwa dakika za kufidia. Ndio nasema maamuzi kwa ujumla, moja wapo ilikuwa ni hilo ambalo ndio kubwa zaidi, kwa sababu tayari mchezo ulikuwa umeshamalizika, dakika za nyongeza zilishamalizika. Kwa hiyo ile kigugumizi cha kumaliza mpira kilikuwa kinatoka wapi? Sasa vitu kama hivi vinavunja moyo.
Kwa hiyo mnahisi kwamba waamuzi walikuwa wanaibeba Simba jana.
Unaweza ukaiweka hivyo kwa sababu ndivyo inavyoonekana, kwa sababu hakuna maelezo ya ziada yanayoweza kutosheleza au kushibisha fikra tofauti na hiyo. Sasa haya mambo ni ya kurekebisha kusema kweli. Mimi naamini kamati ya ZFF yameyaona hayo, serikali kwa ujumla ya Mapinduzi ambayo ina nia njema na mashindano haya imeyaona hayo, wayafanyie kazi kwa sababu inapoelekea huko mbele itavunja na kupunguza hadhi ya mashindano haya. Mashindano yameshaanza kuwa makubwa sana siku hizi, yamekuwa makubwa kweli kweli. Sasa yakiharibiwa kama hivi inaweza kuvunja moyo si vilabu tu, hata mashabiki ambao wanatumia gharama zao kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja Zanzibar msimu huu ambao ni wa gharama kweli kweli, msimu huu wa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka Zanzibar wanaifahamu, inakuwa na gharama za hali ya juu kwa sababu ni kipindi cha high season.
Kwa hiyo Masanza, kwa hiyo Hussein Masanza, tuseme kwamba kutokana na malalamiko haya, kwa sababu taratibu wa malalamiko yote ili official lazima uo una karatasi unaandikwa, peni na karatasi husike kasa kuandika malalamiko haya, mtaiandikia kwa maana ya uongozi wa mashindano ya Mapinduzi, mtaiandikia kwamba kuna 1 2 3 sisi hatujaridhishwa nacho, pengine mwaka ujao chukuliwa hatua.
Sasa watu wanakuwa mimi wala usipate shida. Mimi ninachokiona Lugano, mojawapo ya njia ya kufikisha ni kama hivi, kupitia vyombo vya habari tunazungumza kwa uwazi, lengo siku ni kujenga. Ndio maana nikasema serikali mimi sioni kama ina shida yote, kwa sababu yenyewe ndio ina nia njema ya kutengeneza mashindano haya na kuvialika vilabu. Nia ni njema kabisa. Kamati ya ZFF sioni kama ina shida, ndio maana inachukua maamuzi. Umeona maamuzi katika mechi zilizopita wamefanya maamuzi kwamba hii ilikuwa si sawa, hii ilikuwa si sawa. Kwa hawa ambao wanajaribu kuharibu nia ovu ndio wa kujitathmini na wao pia wanachokifanya kama ni sawa ama si sawa. Sisi kama timu hatuna mpango wa kuandika malalamiko kwa sababu hatuoni haja ya kufanya hivyo kwa sasa. Tunaamini ni changamoto ambazo zinaweza kutatuliwa tu kwa sababu zinaonekana, ndivyo vinaweza vikafanyiwa kazi kwa nia njema kabisa, kwa lengo la kujenga.
So hatulalamiki wala hatudai ushindi nini, hapana, hatuna haja ya kufanya hivyo, lakini tunatoa maoni kwa njia mbalimbali kama hivi. Nimejaribu kuliweka wazi, kuweka wazi kitu ambacho wengi wanakiona, na tunasaidia pia ZSF na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuweza kushughulikia hao watu wachache ambao pengine wanafanya kwa maslahi yao binafsi au kwa maamuzi tu, ili wasiharibu hadhi. Mashindano haya sasa hivi yana hadhi kubwa sana, yameshakuwa mashindano ya kikanda Afrika Mashariki na Kati, vilabu vinashiriki, ni mashindano makubwa sana. Mimi nayaona mbali sana kwa miaka mingi ijayo. Kwa hiyo yarekebishe kwa makosa machache kwa watu ambao wana nia ovu, ili tuende katika mstari ambao umenyooka na tuweze kushiriki tukiwa na imani ya 100%.
Kwenye mikwaju wa penati kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza pengine ambacho nyie hamjaridhishwa nacho?
Kwenye mkwaju wa penalti nadhani mwalimu na benchi lake la ufundi kuna funzo ameliona kwamba pengine tunataka tujiboreshe katika eneo hilo. Inapotokea tunafika hatua ya penalti, bado hatuna kule ambayo tunashiriki hata na kufika hatua ya penalti. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya hapo kwa walimu ili kwa sababu mechi bado zipo, tunaenda kwenye ligi kuu huko, tunarudi nyumbani Tanzania bara, tutashiriki michuano mingine na inaweza ikafika penalti. Kwa lazima tuwe na uhakika tukifika penalti tunapata ushindi. Hilo ni jambo la msingi sana, nadhani walimu wameliona na wataenda kulifanyia kazi.
Gumzo kubwa ni penati ya Kagere, lakini pia penati ya kwanza iliyopigwa na Captain Michael, Gadiel Michael. Msimamo wenu na matamko yenu kama Singida Fountain Gate FC, manake yanazungumza mengi. Nyie mnalipi la kuzungumza kuhusiana na tukio zima?
Ndio maana nikasema kwa ujumla, wala si swala la mchezaji mmoja mmoja. Kwa ujumla timu yetu kwenye penalti hii si mara kwanza, imeshatokea Tanga kule katika ngao ya jamii tulifika hatua ya penalti, unaona kulikuwa na kigugumizi, bado hatujawa bora sana eneo hilo. Kwa hiyo ukianza kuchagua mchezaji mmoja mmoja inakuwa si sawa. Nadhani timu kwa ujumla tuna hilo eneo ni la kufanyia kazi kiufundi, walimu wetu wataenda kuliboresha katika uwanja wa mazoezi ili tunapofika penalty basi tuwe na uhakika angalau wa japo penalty hazina mwenyewe, lakini angalau tuwe na ubora katika upigaji penalty kuweza kuisaidia timu kupata ushindi katika hatua hizo.
Hussein Masanza, maneno ambayo yanazungumzwa sana mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na penalti ya Meddie Kagere ambayo alikosa. Wengi wanazungumza tofauti. Sasa unataka kupata neno kutoka kwa Singida Fountain Gate FC. Mnaonaje kauli ambayo inaendelea kwenye mitandao, lakini nyie mnaonaje kile ambacho kimefanyika kwa Meddie Kagere? Wengine wakitengeneza hoja kwamba alitoka Simba ndio maana kawazawadia hiyo penalti.
Hakuna kitu kama hicho bana. Meddie Kagere ni mchezaji mkubwa, anapokosa penalty lazima story iwe kubwa, of course. Wamekosa penalty wachezaji wengine lakini kwa nini Meddie Kagere? Ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo kinachotokea kwa Meddie si kitu cha ajabu, inatokea kila siku kwenye football. Tunaona wachezaji wakubwa duniani wanapata penalties, wanashindwa kufanya vizuri, ni kitu cha kawaida, inatokea, ni wala
Jinsi alivyopiga inaonekana kama kawazawadia Simba penalty, yani wapite kirahisi, na ametokea huko huko Simba.
Hapana, Meddie Kagere ni mchezaji professional, hawezi kufanya utoto wa hivyo. Tulimwamini, tunamwamini na ni mchezaji wetu sasa hivi. Ametoka vilabu vingi kabla ya kuwa Simba, na hata Simba amepita tu, na sasa hivi yuko Singida na pengine akaenda klabu nyingine baada ya Singida. Ni professional player ambaye anafanya kazi, ile ni kazi yake, hawezi kujaribia kazi yake. Sisi tunaamini ni makosa tu ambayo ametokea, ambayo anaweza kutokea kwa mchezaji yoyote.